Sisemi hata kwa jina la Yesu, sema kitambaa. Sisha. Eh? Afu ikatoka nenda kutoa ushuhuda. Namshukuru Mungu. Niliingia na Mungu ananiona nilitoa ushuhuda. Kwani sema uongo, niko ni madhabahu. Niliingia na kitambaa. Nilipokuwa nimekishika nikasikia kwanza, nikasikia amani kwa sababu na kitambaa. Alafu nilikuwa Kiingereza changu kikashuka na Mungu shetani saa nyingine anasababisha vitu vitokee. Ili tuamini hivyo vitu. Sio kwamba visababishe magonjwa, vinasababisha. Ukirusha kweli chumvi hapo utakuta nyoka amefia hapo. Utakuja kweli panya, utakuja kweli mjusi, utakuja kweli mende. Kwa sababu ale shetani aliyomuingiza shetani anataka kumtoa. Shetani zake. Kwa hiyo sasa watu wakapiga makofi. Ndio sababu Mungu anapenda Lightness, umetoka mbali. Tumetoka mbali nyie. Kuna siku mume wangu aliniona niliamka saa ngapi ile saa 9 na mawe matatu ya Daudi. Ninawapiga maadui zangu. Meupe nimepaka 10,000 10,000 30,000 nilitoa. Saa 9 mume wangu akaniambia, mke wangu naomba subiri na mawe ya Daudi leo. Nikasimama na siku ile ushuhuda unacheka. Tukawa tunakaa kwa za madaktari. Sasa kuna madaktari wanatoka saa nyingine night. Sababu pale wanatoka wanaingia kazini saa yote. Mungu akaniangalia, akasema, angalau sikutane na watu wanatoka night sasa. Nikamwambia wewe ninatumia akili. Nikafungua mlango wangu shwi wa jikoni. Nikarusha, unaambia rusha. Unapiga hivi adui zako pote ambapo anafia huko huko alipokufa. Nikapiga pa kufa unanyima kazi. Kumbe Mungu anataka nije madhabahuni nihubiri. Mimi nampiga na nyima nini? Kazi. Nikasikia kama mtu anakatika, nikarudi tena. Nikarusha na pila watoto kata. Kaingia chumbani. Nikasema Mungu uko rohoni, nikasema yaani hivi ndio nakuwa mchawi. Yaani na niko kwenye wokovu. Si shida. Siku ile nikaja na mnyororo mkubwa miongo, kwa sababu mnyororo mke wangu ni wa nini? Na kufuli kama mnyororo kufunga maadui. Walionifunga nisipate kazi. Na ile kufuli nafungua kufuli tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Nikiomba naivaa. Nikamwambia nikaweka juu ya kabati mtu asiguse. Maombi yakifika naivaa. Nzito. Nawafunga, na wafunga. Kwani mpaka Mungu aone kufuli jamani? Sasa unaweza kuona imani ndogo, imani ya watoto wachanga inahitaji visaidizi. Yaani siwezi kuamini kufuli la rohoni. Siwezi kuchukua kufuli la Mungu wa rohoni nikawafunga. Sema haleluya. Sema jua neno. Utapauka sana, utakomaa. Unaenda madhabahuni kwenye chumba eti unaua adui, unaenda na kisu, kioo kinawekwa. Unakumbuka mtu wangu hapo? Kioo kiliwekwa. Sitaki kuambia sana. Tukaingia na visu, nakumbuka tulikuwa wote. Tukachoma. Unamchoma adui. Unamchoma adui madhabahuni. Hii madhabahu ya kutoa neno ya kuchoma watu na visu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Pasua vyungu mzee siku hiyo. Majina ya wachawi watatu unaowajua. Tukaandika na sadaka nzito nzito, huwezi kuweka sadaka ndogo wewe. Leo tunapasua vyungu, ibada ya kupasua nyungu. Tunataka nyungu mzee, unaweka majina kule ndani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Pa! Mimi nilikuwa nimemshikilia. Imenipasua. Imenipasua. Vitatokea sana. Si hatukatai. Lakini jamani, jamani, tunaenda kanisani kuangalia vitu vikipasuliwa kweli?
Hapana.
Au tunaenda kumsikia Yesu anasema nini? Tunaenda na mafagio kweli kufagia laana. Kila mtu aje na fagio la chelewa. Tena tutauza hapa 10,000 10,000 uje nalo alafu tusupe faida. Fagio la upako 10,000. Leo tunafagia maadui. Utafagia, utafagia. Nafagia kwa damu ya Yesu. Nafagia kwa damu ya Yesu. Nafagia. Yaani kweli kabisa tumeshindwa kuwafundisha nao mimi na mume wangu mpaka tuje kuwaletea mlete mafagio mfagie hapa. Haleluya.
Amen.
Sasa huu ni uchanga wa imani. Sio kama namsema mtu vibaya. Tunawafanya watu wawe watoto.
Ndio.
Wasijue mamlaka walionayo katika Mungu. Wasijue mamlaka ya neno. Neno halihitaji kusaidiwa. Labda Mungu akupe ufunuo special kwa ajili ya jambo special. Hata mimi napewaga. Kuna sana mbio ombea maji. Kuna sana mbio fanya hiki. Kuna doctrine alitaitwa kanisa la unga. Umeelewa? Kanisa la Yesu. Haleluya. Sema jua neno.
Jua neno.
Oh, kama vile jana lina nguvu leo.
Milele.
Limeinuliwa. Juu ya chumvi, juu ya maji, juu ya mafagio. Jua neno lako. Turudishe neno la Mungu kwenye madhabahu. Watu wamjue Mungu wao. Nacheka. Mshukuruni Mungu umezaliwa siku za uzuri. Mkakutana na makanisa yako kweli. Mngepauka na ebo ebo nawaambia. Unaenda sadaka 10, sadaka 12, sadaka za wanafunzi wa Yesu. 10 na ngapi?
Na mbili.
Sadaka ya Yohana, sadaka ya Marko, sadaka.
Ambao utakuwa unaupiga siku ya interview. Ukiongea popote unapita. Nishapewa, sio kama nasimulia. Ni vitu nimepewa mimi. Ukienda mahali unapiga rabasakata. Badala ujae roho, unene kwa lugha, unategemea mswaki. Wewe, mwambie mwenzako upo. Na ukimkataa Mungu utaenda kutafuta mswaki.
Kabisa.
Ukikataa neno utatafuta kisaidizi cha mswaki. Tukienda kwenye interview, tumia mswaki. Jaza neno ndani. Mungu alisema mtakapoingia mabarazani, msijiulize mtakachokisema. Mimi nitawapa. Unasema Yesu, mimi ni mtoto wako, leo nipe cha kusema.
Yes.
Roho Mtakatifu ni msaidizi, anakaa ndani yangu. Leo ni mimi na wewe. Nataka ile hekima ya Kristo inisaidie kuongea kwenye interview. Yule Roho Mtakatifu anayekaa ndani yangu, kazi yake sio tu rika sakata, kazi yake ni kunisaidia hekima ya kuongea.
Mm.
Ukitoka hapo unasema Roho amenisaidia, sio mswaki umenisaidia.
Ndio.
Maana ukimwambia mtu kwa sababu nilikuwa na mswaki wa mtumishi, watu wataamini mswaki. Ila ukisema Roho alikuja juu yangu, akanipa ujasiri, akaongea kwa niaba yangu, kuna mtu atajengwa na utukufu utamwendea Mungu.
Ndio.
Utukufu hautaenda kwenye kampuni za mswaki.
Yes. Yes, yes.
Oh, kama vile jana lina nguvu leo. Unaweza kuwa nabii bila kutumia vitu. Unaweza kutabiri bila kutumia vitu.
Ndio, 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 ndio.
Mbona mimi naona?
Ndio.
Mbona na macho ya rohoni?
Ndio.
Mbona watu wanafunguliwa? Sio lazima manabii wawe na vitu.
Yes.
Kwa hiyo mniache. Sikumwona Isaya akiwa na vitu.
Ndio.
Sikumwona Yeremia akiwa na vitu.
Yes.
Nachokiona ni kaa la moto liligusa kinywa chake.
Ndio.
Mungu akamwambia utakwenda, utabomoa, utajenga, utaharibu, utasema nitakacho.
Yes. Ndio. Ndio.
Wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe utabonda bonda. Lazima injili ya kweli irudi kanisani.
Ndio.
Chukua utukufu wako, heshima, mamlaka ni zako. Take it. Hatuipi chumvi utukufu.
Yes, yes, yes.
Hatuipi fruto utukufu.
Ndio.
Hatukipi chochote utukufu.
Ndio.
Watu wakija watamjua Mungu. Ayubu 22:21, mjue sana Bwana ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokurudia. Mtu akiwa na kifaa hata tafuta kujua neno.
Kabisa.
Lakini Mungu aliruhusu nije niwapige vizuri nondo.
Yes, yes.
Lege lege. Nilikuwa sijui neno, nimezaliwa kwa mchungaji lakini sina neno. Kwa sababu nataka neno, nione vitu. Leo ni nini? Chungu. Leo ni ibada ya maepo. Unaenda kununua maepo mzee. Utakuwa mtamu kama ile epo. Hakuna maepo, maepo. Roho Mtakatifu anakusafisha, anakutakasa, anakutengeneza.
Yes.
Mtu mwenye upako anavutia, hahitaji kula maepo ya upako.
Yes. Mm.
Maepo ni kwa ajili ya vitamini, protein, minerals.
Ndio.
Sema minerals. Nunua apple likusaidia upate minerals. Usinunue apple likupe upendo, likupe mume, maisha, likupe uzao. We, mbegu ya Kristo, tumeokolewa kwa mbegu isiyoharibika.
Ndio.
Neno la Mungu linalodumu hata lini? Mbegu ya Mungu ikianguka kwenye tumbo lako, rafiki yangu Neema, hey! Mtoto anakuja, uhitaji epo. Maana maepo yatachukua utukufu wakati aliumbwa na Mungu.
Ndio, ndio, ndio.
Analituma neno kwenye tumbo la mtu anazaa.
Amina.
Ndio maana yule mwanamke aliposhika tu pindo la vazi, damu yake ikakoma. Hatukuona akichukua vazi akazunguka nalo akashikisha watu wengine.
Mm.
Ingekuwa hivyo lingeuzwa. Ukichukua kipande cha vazi la Yesu, eti udongo wa Israeli.
Mm.
Israeli kwanza kuna wapagani eti sana.
Mm.
Unanidanganya na udongo wa Israeli nini? Hakuna udongo wa Israeli hapa. Hapa tuna udongo. Mimi udongo wote nikiukanyaga umetakaswa.
Yes.
Hata kama ni kwa mganga nikikanyaga.
Yes.
Eti udongo wa Israeli unauzwa. We! Niwaambieni kitu. Mtafuteni Mungu.
Yes, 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 yes.
Kiu ya Mungu ni sisi kumjua kwenye neno lake.
Ndio.
Najua watu wengi hawapendi mafundisho.
Mm.
Hii ndio Mungu anataka sasa.
Yes, yes.
Watu wamjue yeye.
Yes.
Watu wasome neno kwa faida yao. Kwa sababu kama una kitu kinachokusaidia hutataka kusoma neno.
Ndio.
Maana unajua na kisaidizi. Ila ukiona una chochote umebakia na neno la Mungu tu. Ndio maana kwa kila kitu kitapita. Unabii utapita. Manyimbo, neno la Mungu litadumu hata milele.
Yes, yes.
Chumvi zitapita, mafuta yatapita, chochote kitapita, lakini the word of God.
Ndio. Itasimama.
Tunapaka watu mafuta hata sisi, lakini mpaka Roho atuongoze.
Yes.
Mpaka Muombe mpake mafuta, na anakuwa ni space kwa ajili ya kuvunja nini? Nira fulani au kuweka kwa ajili ya kitu, ila sio doctrine. Ndio maana hatuyagawi wala hatuyauzi.
Yes, yes, yes.
Na saa nyingine anakulangaa hata miezi 6 hapa hata mafuta. Mpaka Mungu aseme leo paka watu basi. Na unaona matokeo ya kile unachokifanya.
Yeah.
Sio mpaka watu wanazoea mafuta, mshazoea kabisa yani. Tumtafute Yesu. Roho alikuwa ananiambia mwanangu naumia. Kanisa linaniumiza. Nataka watu wanijue. Nataka watu wanijue. Jamani, Yesu anataka tumjue.
Mm.
Yesu anataka tumjue rafiki zangu. Soma neno la Mungu. Mama Elia, kaa ndani na Biblia yako, andika. Ukichukua notebook yangu utachoka. Naandika na ukubwa wangu na ninaandika neema. Sisomi andiko lolote bila kulihamishia hapa nikiwa nimeandika hata kama ni refu. Na nilisoma mara 30 mpaka likae kichwani. Nitalirudia asubuhi, nitarudia jioni, mpaka likae. Yaani maandiko naandika na nayakremisha kama mtoto. Kuna sana naongea naandika mikononi huku barabarani, naandika huku mkononi. Hata leo kuna ambalo nilikuwa nalisoma. Naandika huku barabarani nazunguka. Na utumishi wote na macho yote na utumishi wote. Wewe hujaanza hata kumanifest, una nini kichwani kwako? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kwenye moyo wako. Mungu angeweza akampa Musa, akampa nani fimbo. Angeweza akampa upanga. Angeweza akampa chochote Yoshua. Ila alimwambia Yoshua, ambacho kinakufaa sasa hivi ni kitabu cha Torati.
Yes, yes.
Neno langu ndio litaingiza watu Kanaani. Jangwani walipita kwa fimbo ya Musa, lakini Kanaani wanaingia kwa neno la Mungu. Haleluya! Akaambia Yoshua, kitabu cha Torati kisiondoke kwenye moyo wako.
Yes.
Tafakari ya maneno mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. Mwambie Bwana, kama neno linastawisha watu kimwili, na mimi nataka nilijue nilistawishe, utakuja utaniambia. Linastawisha wapendwa, linastawisha. Ni Mungu alimwambia, sio baba yake alimwambia wala babu yake, wala sio Musa alimwambia. Mkono na beti chumvi, hii bracelet usitoe kwenye mkono wako. Unalindwa na nguvu za Mungu. Jina la baba yako limeandikwa hapo kiroho. Subiri. Si ananyamaza na kuona anataka uendelee kuwa mjinga.
Mm.
Subiria, kuna siku havitakuwa na nguvu kwako. Amelaaniwa mtu yule, na atakuwa kama fukara.
Yes.
Usiweke imani kwangu zaidi ya kwa Mungu wako.
Yes.
Usiweke imani kwa mtumishi, si ni wanadamu. Ukisikia mbele utaacha wokovu. Hakuna mwanadamu aliyekamilika wewe. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Ndio maana hata wakati ule ambako nani Yohana alipokutana na malaika akataka kumsujudia, akamwambia wewe usinisujudie, mimi ni mmoja wapo wa wale wasimamao.
Yeah.
Msujudie Bwana Mungu wako. Usimsujudie mtumishi. Usiache kwa sababu mtumishi anakuona. Mwangalie Mungu aliye sirini.
Yes, yes.
Muogope Mungu. Lipende neno lake. Urafiki wako na Mungu ni mkubwa kuliko urafiki wako na mtumishi wako.
Yes, yes, yes.
Niangalie usoni, wewe msichana, kijana.
Mm.
Na huwezi kuwa na mahusiano karibu na Mungu bila kusoma neno.
Yes.
Maana tunakutanaga naye kwenye maneno.
Yeah.
Unapotafakari unasikia na kusemesha rabasikata. Nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Kuta zako ziko mikononi mwangu daima. Ukisikia daima, daima Yesu, daima mwanangu. Kwani daima baba, daima mwanangu. Baba ni daima au ni jana na juzi mwanangu, ni kesho mpaka kesho kutwa. Kuta zako nikikuangalia, nikiwa mbinguni naangalia tu vitanga vyangu na kuona neema. Nimekuchora hapa. Unasikia nguvu, unasikia majaribu yanakuachilia, unasikia huzuni zinakuachilia, unasikia hali fulani inakuachilia. Anasema nikaribieni na mimi niwakaribie. Unaanza kupata ule ukaribu kusogea karibu na yeye.
Yes.
Anasema dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji, zikiwa nyeusi kama sufu, kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufu. Anasema njooni kwangu nyie msumbukao na kulemewa na mizigo mbalimbali, nami nitawapumzisha. Kwa sababu gani? Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jifunzeni kwangu. Kwa nini mbebe mizigo mizito? Kwa nini mbebe stress? Kwa nini mbebe maumivu wakati nira yangu ni laini? Nina mpango wa kukufanyia maisha yako yawe malaini. Nira laini, unasikia wow, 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 unaitoa nira yako. Sasa mwenyewe alichukua udhaifu wetu juu ya mti, na kwa kupiga ili tukiwa hai kwa mambo ya tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tumepona. Unasikia kuwa mfu kwa mambo ya dhambi, unasikia kuwa hai kwa mambo ya haki, unasikia raha. Neno lake ndio linakujenga. Ifike mahali watu tumseme Yesu. Mtu ukikutana naye anakuambia nenda, nimekata tamaa, nenda njoo, unaongea neno la Yesu.
Mm.
Unamtia moyo kupitia neno la Yesu. Lile neno linaacha mbegu kwenye moyo wake.
Yes.
Umwambie tu muda wangu usiogope, nakupenda. Unamwambia neno, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, na Yesu alitolewa kwa ajili yako ili usilie tena, ili usihuzunike.
Yes.
Kama vile jana lina nguvu leo, lime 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 lime, oh, kama jana lina nguvu, lina nguvu, lime lime kwenye moyo wangu limeinuliwa, kwenye mazingira yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu Bwana, kwenye utumishi wangu, sema lime. Mwambie Bwana neno lako kwenye maisha yangu. Mimi ni neno, nataka nikujue sana. Ulisema ukiinuliwa utawavuta wengi kwako. Lina nguvu, lina nguvu. Kama Mungu limeinuliwa, na lazima kipindi hiki liendelee kuinuliwa. Nami ni miongoni mwa watumishi ambao nimeingia agano na neno la Mungu. Yoyote atakayekuja kwangu nitamwonyesha neno la Mungu ili nimuinue, nami nitalitangaza neno la Bwana, nitalitangaza kwenye madhabahu, nitaliinua, watu wakiniona wamwone Yesu. Rejesha nguvu ya neno lako ndani ya kanisa Bwana. Rejesha nguvu ya neno ndani ya watu wanaonisikiliza. Inawezekana wengine walikuwa kama mimi Bwana. Inawezekana majibu yao tayari umeshayaachilia, lakini hawana mizizi. Rejesha neno kwa watumishi wanaotufundisha kwenye madhabahu zako. Maana neno likirudi, utakatifu utarudi. Ukasema iweni watakatifu nyie mnaobeba vyombo vya Bwana. Ukasema hakuna chochote kinyonge kitakachoingia mji ule. We Mungu ni mtakatifu na neno lako ni takatifu. Hichi ndio kizazi ulichokuwa unakitafuta Yesu. Tunajua utarudi kwenye kizazi kingine, unarudi kwenye kizazi chetu hiki. Hata wapagani wakija kanisani wakuone wewe, wakitoka duniani wakija walijue neno lako. Neno lako limewapa matasa watoto. Neno lako lilisababisha wana wa Israeli wakapata chakula. Neno lako lilikausha bahari ya Shamu. Neno lako lilitoa maji kwenye mwamba. Neno lako Yesu, rejesha nguvu ya neno lako ndani yangu tena. Ile kiu ya kusoma neno irudi kwa watoto wako. Ile kiu ya kuchati ipungue. Ile kiu ya neno irudi ndani yetu. Punguza volume. Ile kiu ya neno irudi ndani. Nasikia Roho Mtakatifu anasema kanisa, unajua kwa nini watu wanazunguka kanisa moja kwenda nyingine wapendwa? Ni kwa sababu wana njaa. Unaweza ukakaa kanisani miaka 10 lakini una njaa. Kwa sababu neno la Mungu halihubiriwi. Unang'ang'ana na dhambi huwezi kuiacha. Unapenda kuishi maisha masafi lakini unashindwa. Kwa sababu neno halijakuzaa, neno halijakuzaa. Biblia inasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Anasema kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Kinachotesa kanisa leo ni neno limekuwa adimu. Kweli watu wanainua Biblia kweli, lakini watu attention ya neno. Kuna attention za vitu vingine, kuna attention za mavazi, watu wamevaa nini. Kuna attention, ndio maana waimbaji wanaweza kutoka kwenye uzinzi wakaja wakaimba, kwa sababu neno la Mungu halijawazaa. Hofu imeondoka kwa sababu hakuna neno. Neno ndio pekee linaloweza likaleta hofu ya Mungu ndani ya mtu. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Mungu, rejesha kwa mitume neno lako. Rejesha kwa manabii neno lako. Rejesha kwa walimu wa neno. Inua walimu halisi wa neno Tanzania.
Yes.
Watakaosoma hawatakopi na kupesti. Watazama kwenye neno wapate ufunuo na kitu unachokisema na kanisa la sasa. Vijana wa sasa hivi wanahitaji neno liwabadilishe. Wanahitaji neno liwabadilishe. Waone ajira zao kwenye neno. Waone ndoa zao kwenye neno.
Mawazo ya amani, kutupa tumaini siku zetu za usoni. Kwa nini leo tunatembea na machozi? Kwa nini leo tunatembea na hofu? Wakati ulisema wenye haki ni majasiri kama simba, ukasema wenye hofu hawakukamilika katika pendo lako. Ninatamani nikamilishe kwenye pendo. Rafiki yangu, shetani hataki usome neno. Shetani hataki umjue Mungu, anajua utamtoroka. Hata mapepo yanayokataa kukuachilia ni kwa sababu neno la Mungu halijaingia ndani. Nuru ikiingia, giza linaondoka. Rafiki yangu, mwambie Mungu, nataka nikujue Yesu, na nizidi kukufahamu, nijue pendo lako na wokovu wako kamili. Mungu anataka watumishi mlioko hapa mjifunze neno la Mungu.
Yes.
Kama unataka mtembee na Mungu umbali mrefu, jifunzeni neno. Dunia imechoka kusikia story.
Tesuria brakande leke sana mahande
Dunia imechoka kuona sarakasi kwenye madhabahu. Dunia imechoka kusikia shuhuda za uongo.
leke varusia kosonama eka parunda bagada.
Dunia inamtaka Yesu aliye ndani ya neno. Kama mafuta yaliyoko kwenye hii madhabahu, naachilia kama moto, kama moto. Fire! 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 Yes! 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 Kipawa ni kitu cha thamani. Achia waimbe. Sauti zao zisikike Tanzania. Sauti zao zisikike Afrika. Sauti zao ziinuliwe. Sauti zao ziponye magonjwa. Sauti zao. Sauti zao. Sauti zao. I open your mouth. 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 Yes. Tanzania iwasikilize. Tanzania iwasikilize. Daima kinabii. Daima kinabii. You will sing in the prophetic. Daima na kutabiri. Daima na kutabiri. Daima na kutabiri. Naona neema kubwa sana kwa waimbaji. Naona mafuta yanamiminwa kwenye vichwa vyenu. Mafuta yanamiminwa. Nainuka tena. Hicho kipawa ni kitu cha thamani. Kitakutambulisha kwa wafalme. Kitakupeleka kwa wakuu. Kitakupa nafasi mahali ambako hukustahili. Ukifanya kwa